Hebu niambie venye ulitumia hiyo pesa.
Sawa? Sawa, tafadhali.
Kuja unione niko sawa.
Si mwambie aniambie venye
Niko hadi
Nataka.
alitumia hiyo.
Sawa, bro, bro, kindly
nimewekesha hadi dirisha huku.
Ulitumia, nitaweza kupiga.
Kuja uone.
sikiza, sikiza bro, kindly.
Babe, unakasirika nini?
Kuja nikwambie. Kuja nikwambie, kuja.
Unafaa.
Hello, hello, hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again to LevyneTV. So guys, if it's your first time at LevyneTV, ensure kama subscribe and like this video, una comment alafu na share. So guys, niko Kisii for now, and the reason I thought niko Kisii ni kwamba there's something bad that happened to Aggrey. Aggrey will step foot to this place, and the guy mwenye alikuja akamtoa kwa shamba akamwambia kwamba asipotoka kwa hili shamba atamfanyia kitu kibaya. So what happened ni kwamba Aggrey sahii hana uwezo kwa kutembea because anafeel ni kama hana nguvu za kutembea kwa miguu. So nikaona the best thing, wacha nikuje hapa hivi. First thing mimi ni set foot kwa hili shamba because daktari aliniambia kwamba mimi naweza kuja niweze kuliangalia. So what I did, nimekuja hapa hivi niweze kuangalia hili shamba nijue what's happening because hata daktari nimemwambia aweze kuja hapa hivi tuone a way anaweza saidia Aggrey. So nimefika hapa hivi, that guy nilimuona mahali akaniambia kwamba nisijaribu kuingia. But mimi nikasema hata acha nikuja hapa because this place was legally for Aggrey. And as you remember, hii ni nyumba ambayo Aggrey akiwa Qatar alituma pesa yake zijengwe, alikuwa ajengewa mansion, but kufika Kenya akapata ni hii nyumba ambayo imeweza kujengwa. So jambo ambalo lilikuwa baya zaidi. So the guy mwenye ile shamba ameniona nikiingia hapo hivi akaniletea nini? Ongeza light hapo. Okay, iko sawa? Sawa. So kufika hapo hivi ameniona nikiingia hapo hivi akaniambia kwamba nisijaribu kuingia kwa hili shamba. So what I said ni kwamba acha nikuje hapa hivi so that nione like ako wapi leo anasema, because kufanya hivyo Aggrey si kitu kizuri, na hiyo ikifanyika, kitu kama hiyo ikifanyika itabidi nimeweza kumfikisha daktari because sio jambo hata zuri hata kidogo. So guys, mkiangalia kwa huko chini, so ulikuwa unasema aje? Mimi naona lazima niingie hapa. Huh? That's the best thing. Lazima ningeingia hapa because Aggrey ndiye aliuziwa hili shamba. So lazima ningeingia tu hapa hivi nijue like mbona, because Aggrey alikuja hapa akifanya, mimi niko poa kabisa. Niko poa.
Naona kama mgani mama namna vipi?
Okay, mimi si mgeni, ndugu ya Aggrey. Aggrey siku ya kwanza alikuja hapa hivi.
Hai, mgani huyo?
Aggrey ni huyu mtamuona. I think acha nimueleze, ni huyu mwenye sahii ako na shida ya kutembea.
Wewe.
Sawa?
Sikuelewi bana.
Ako shida ya kutembea. So alikuja ili shamba enda alinunua. Unajua nimeingia hapo kaniambia unaingiaje hapo kama nani? Nani?
Hii shamba ni huyu Aggrey ndio ndugu yako?
Yes.
Mwenye aliniambia eti shamba ni yake alinunua.
Yes.
Aliuziwa na nani?
Yeye aliuziwa na msichana anaitwa Michelle ndiye alimtumanga akanunua shamba. Na siku ya kwanza before aende alisema alikuja akaliona shamba na akaenda penye alikuwa anafaa kwenda. So juzi there's a video alitumianga kwamba mlikuwa mnataka kumpiga na kitu kama hicho, akasema kwamba because anamiliki ile shamba haizi toka. So sasa hana uwezo wa kutembea.
Mimi nilikuja hapa nikampata hapa akiwa hapa hivi, nikamuuliza kwa jamaa unafanya nini huku? Akaniambia eti shamba ni ya nani amekuuzia?
Yeah.
Eti ameuziwa na nani? Eti aliuziwa na sijui na msichana fulani. Nikamwambia huyu mwenye alikuuzia maybe alikudanga. Hii shamba ni ya hii shamba ni yangu. So hata wewe sijui umekuja kufanya nini huku.
Mimi nimekuja hapo kuliangalia because Aggrey alichukua ile shamba kitambo. And kama ni hivyo, mbona mngeangalia nyumba ikijengwa?
Okay, mimi cha nimuulizanga.
Cha mngesema before nyumba ijengwe.
Cha mimi nimuuliza mwenye alikuuzia ako wapi? Akaniambia yako. Nikamwambia mlete basi. Kama hako mlete. Mpaka sasa mimi nangoja. Mwenye alimuuzia basi sijapata mpaka saa hizi. Hata hiyo title deed yake aliniambia eti ako na title deed ni aliuziwa. Nataka nionyeshe iko wapi. Na mimi nimuonyeshe yangu basi.
So the problem about sasa kushinda kutembea, is it the one wewe ndio ulisababisha ama vipi?
Ah, mimi sikumuguza. Labda ni kama anataka kuniwekea magezi zingine huko.
Zenye haziko.
Mimi sikumuguza. Juu mimi nimeelezea jamaa hii shamba ni ya mwenye alikuuzia, nataka mniletee tuongee naye.
Yeah.
Mimi sikumwe, labda kama anataka kunichukulia magezi zingine, hii sijui.
So wewe unakataa ukisema kwamba hili shamba sio la Aggrey kabisa.
Shamba sio yake. Alikuja kwangu tukaongea naye, hakukuja kwangu tuongee naye nimuuzie. Unajua kitu ya mwenye nitakuuzia kama ukiniuzia kama ni simu ama tuseme for example kama ni simu yako nikuuzie direct hivyo. Si hiyo utaridhika hii ni sema hiyo simu ni ya, lakini sasa uuziwe na mtu mwingine alafu kuchi mwenye akishika simu hiyo utamwambia aje? Na sasa yeye alienda alipita njia ya nyuma akauziwa na huyu msichana eti shamba. Na shamba ilikuwa ni ya, ndio nikumuulizia jamaa unafanya nini, ukaniambia shamba ni ya na nyumba ni yake. Nikamwambia sasa pole. Yaani umlete mwenye alikuuzia tukuje tukapanga naye anionyeshe hivi vile mlionga alikuwa ni mlishana hiyo shamba. Nikamwambia sasa usikanyaga huku ndani.
So pia mimi nikiwa hapa niko hapa illegally kabisa.
Itaweza kuwa illegal kabisa juu hata mimi sikujui.
Okay, so kitu ningependa kuuliza.
Sasa kama ni ndugu ya Aggrey, sasa wewe tofauti gani na Aggrey?
Yeah.
Okay, okay, mimi naweza kuuliza. Okay, hii nyumba ikijengwa ulikuwa na ujui ikijengwa?
Ah, mimi si kwa huko. Si kwa.
Au kwa?
Si kwa. Sasa nilikuja hata nishangaa ni wakati nilifika nyumbani nikashangaa nikapata kuna nyumba imejengwa.
Sababu then
Kwa nikashindwa kwani nyumba ni ya nani hiyo. Kuulizia mandugu zangu akasema eti kuna mnunuzi amechanganyia nyumba hapo. Sasa nikashindwa mnunuzi gani tena shamba yangu. Ndivyo sasa ndivyo hiyo siku nyingine kutembea tu hivi nikapata nikasikia eti kuna jamaa ameingia kwa nini kwa hiyo shamba anasema hii shamba ni ya Sasa kukuja nikakuta kama huyu ndio kama ameniambia, nikamkuta huku nikamuulizia akaniambia seti shamba ni ya sio yangu.
Yake.
Nikamwambia pole sana ndugu yangu. Mwenye alikuuzia
But niliona last time mlisababisha vita mkampiga.
sio alikuwa anataka kutetea shida, lakini sio nikasema hatutaki kumpiga. Juu unajua sasa mtu akikuleta majuu na kitu ni yako utafanyaje?
So unajua kwa sasa Aggrey amepoteza nguvu za kutembea. Nikaongea daktari, daktari ameniambia the cause inaweza kuwa it's because kuna mtu ameweka kitu mahali ama akatumia uchawi fulani, jambo ambalo limesababisha imefikia hapo hivyo.
Sasa vile ndugu yake alikuja alikwambia vile tuliongea juu ya shamba, yeye alikwambia kulitokea shida gani?
Yeye alisema like mlibishana mkabishana mkamwambia atoka aende.
Oh. Alafu na hiyo shida yake ikatokea wapi tena bila okay, wakati ilitoka
Sasa shida ni baadaye because hiyo ndio kitu imefanya nikatoka Nairobi nikakuja hadi Kisii kuja kumuona.
angalia hakuguswa, si ndivyo? Kama kuguswa ni kama sasa ni maybe sometimes alienda asa karogwa.
Hiyo kitu kama hiyo.
Na huyo ako wapi ndugu yako?
Ako tu kwa nyumba.
Si mungekuja naye nimuone. Nimuulize nilikuroga ama ni wakati tuliongea tulimalizana na wewe aje? Hiyo tu.
Okay then. The best thing I can do then ni nimlete hapa hivi.
Alafu mleta hapa nimuulize vizuri kama nilimroga ama nilimpiga, athibitishe mbele yako huku. Lakini ajue shamba iko na question. Yeah.
So shamba sio lake kabisa tu, ajue tu shamba sio lake kabisa.
Shamba sio ya unless akuje tu huku tuongee tutafute mwenye alimuuzia tuongee, alafu tuone vile tutatatua hiyo matatizo. Lakini sasa akisema eti ni yake minus me, hawezi succeed hiyo. Hawezi faulu kabisa.
Okay, so guys, I think umesikia. Me the thing is nilipigiwa simu kutoka Nairobi kabidi nimekuja Kisii because as you can see this house, I think you remember this house guys. Ni nyumba ambayo Michelle Aggrey akiwa Qatar alikuwa anamtumia pesa akimwambia kwamba aweze kufanya nini? Kumjengea mansion. At the time alifika hapa hivi, the house ambayo tulikumbana nayo ni hii, tukashindwa kwamba guys, hata mkiangalia yenyewe, is this house a mansion? Inakaa mansion kweli? Hata je mkitazama inakaa mansion kweli? Is it worth 2M zenye ambazo Aggrey alitoa aweze kujengewa nyumba? At least kungekuwa na foundation imetoka chini ama kitu kingine inge make sense because ungesema yenyewe hey, nyumba inakulanga ni nini, but yana kuja kuambia kwamba hii pesa imejengwa na hiyo pesa 2M. It doesn't make sense at all. So Aggrey akakuja and the time alikuja ndo alipatana na this guy hapo hivyo akavurugana kidogo. This guy akasema kwamba ili shamba ni lake. Michelle alidanganya. Title deed sio okay. Na yenyewe there is a time tunaenda kufanya that title deed kuiangalia ukapata ni fake. So hapo ndo najiuliza swali. Sasa hii Michelle penye yako sasa anajibamba yako sawa and everything iko poa because sisi tulimwekea pembe na akabaki nazo. So hii ndio nyumba iko hapa hivi. Aggrey sasa hii anapitia machungu and a lot of the things. So tuko hapa hivi, we confirm this. So the thing I'll do ni kwamba wacha nileta Aggrey hapa hivi. Tuongee na this guy tusikie anasema lipi na mwisho. Na if this guy hataelewana yeye itabidi nimuite daktari tujue what the best thing we can do. So guys, stay tuned at LevyneTV, ensure kwamba subscribe, like this video and also comment and share. So guys, stay tuned for the next episode. Wacha kuja hapa hivi tujue kwenda vipi. So guys, thank you so much.